Movich, Young Africans goli 6, KMC goli 1 la kufutia machozi.
Yes.
Naona mpangaji amemkalisha mwenye nyumba na kodi umegoma kulipa.
Tutamuongezea nyongeza kidogo. Yaani kama tumepanga kwa miezi 6 inabidi tumuongezee zaidi kwa sababu ametupa uwanja mzuri na tumemfunga goli 6. Unajua mpira miguu haina, kwa sababu wewe unatumia uwanja wangu basi unipunguzie idadi ya magoli. Hapana, ukiingia kwenye mfumo na kufunga. Kwa hiyo mwalimu mpya amekuja na historia mpya. Mara ya mwisho Yanga kufunga goli 6 tutazitafuta, ukiacha katika mashindano ya FA, ukiacha katika mashindano ya yale ya kuingia katika makundi klabu bingwa, kule tulimshampigaga watu akina Zala ni goli 6-6, lakini kwenye ligi imekuwa ni tofauti zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni jambo zuri na jambo kubwa sana. Nimpongeze mwalimu wetu, mwalimu ambaye Hamdi amefanya kitu kizuri sana. Umeona anasema yeye principle yake ni kushambulia mpaka watu wanamuona yeye ni chizi, na ndivyo ambavyo kimeonekana. Chama kuna muda alikuwepo akicheza na Pacome, akicheza na Azizi, akacheza na Maxi, akacheza na Dube. Watu wako kwenye goli la mpinzani na wanaweza kushambulia vizuri. Kwa hiyo so far ni mchezo mzuri, tumetengeneza nafasi nyingi na tumeshinda magoli mengi. Tunatamani kuona haya magoli yakiwa yanaendelea kila siku.
Ni muda mfupi tu, lakini falsafa ya ushambuliaji imeanza kuonekana. Tuseme ni mechi chache tu za kocha zimeshaweza kubaini falsafa yake.
Unajua ukiwa na falsafa ya kushambulia mara zote lazima utatafuta watu ambao wanaweza kushambulia kwa mara zote. Kwa hiyo kwangu mimi falsafa hii ya mwalimu imekuwa ni falsafa bora zaidi na falsafa ambayo inaenda kulipa kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu mshabiki wa Yanga analipa kiingilio yake 10,000 ama 20,000 kwa ajili ya kushangilia magoli. Sio goli moja, sio goli mbili, tunataka magoli mengi zaidi, kwa sababu ukiwa na tabia ya kushinda goli moja, kuna muda utatamani ushinde, utatamani upate hata ile goli moja na ukashindwa. Lakini ukiwa unatamani ukiwa unafunga magoli mengi 6, kuna muda utafunga 5, kuna muda utafunga 4, kuna muda utafunga matatu. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi naamini falsafa hii ya mwalimu ni falsafa bora, ni mwalimu mkubwa mwenye uwezo, ni mwalimu ambaye kwa Tanzania hii hakuna mwenye rekodi zake.
Aziz Ki kuingia kambani mara tatu. Tuseme ni mwanzo wa kufungua jambo lake zuri, shemeji yetu.
Ya shemeji, kumbe tatizo lilikuwa ni Azizi kupata mke. Muda ule katika watu nasema ka flop usi kafanyaje, kumbe ana mawazo. Sasa nani Hamisa hata nikubali kweli au itakuwaje? Lakini umeona amekubaliwa sasa hivi katulia. Wanasema ukiingia kwenye ndoa wewe ni mwanaume ambaye una akili timamu. Kila mwanaume ana akili, lakini ukitaka kujua akili zako ziko timamu ukae na mwanamke, yani ufunge naye ndoa, kwa sababu wanawake wana changamoto zao. Lakini kama umekubali kufika nusu ya dini, na maana wewe ni bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi Azizi amekuwa na utulivu mara mbili zaidi. Yani anatuliza mpira kama Azizi, anafunga penati kama Baba Mobeto, na anafunga hat-trick kama mume mtarajiwa wa Hamisa Mobeto. Sio kama unaelewa, yani katika kichwa chake ana vitu takriban vitatu. Yani Azizi unaona kumuona kama mchezaji wa Yanga, lakini yeye anajiona mara tatu zaidi, anajiona kama ni mume, anajiona kama ni baba, anajiona kama ni mtu kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio maana umeona penati zote anafunga, na leo katoka kufunga hat-trick shemeji yetu. Tunatamani kuendelea kuwaona wachezaji wengine. Kama dawa ni kuoa, wachezaji waliokuwa single ambao bado hawajaoa, napeleka pendekezo tuwafungishe ndoa hata kilazima.
Young Africans.
Yes, kwa sababu sisi tunahitaji utulivu. Sasa kama Azizi anaenda kuoa kesho kutwa, anafunga hat-trick. Kwa nini wengine wasooa labda tunachukua mfano labda kama Max hajaoa, kwa nini tusimpe naye mtoto mkali? Maana Tanzania imejaa warembo. Ukiambiwa mlima Kilimanjaro una maana mara mbili. Unaona mlima Kilimanjaro wa Hamisa Mobeto wapo wengi sana. Kwa hiyo tutakabidhi na wengine waoe ili akili zao zitulie. Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo Azizi ataenda na kunufaika navyo nje tu ya kumoa Mobeto, lakini kwa Tanzania yetu atazidi kuipeperusha vizuri bendera, kwa sababu unapokuwa shemeji na Tanzania ina maana kuna wachezaji wengi sana wanamfuatilia Azizi na wanamuona Azizi kama ni mchezaji wao bora. Kwa hiyo watajifunza vitu vingi sana kupitia soka letu, lakini kupitia utamaduni wetu. Hizi ndoa zinaleta muunganiko mzuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi kuna faida kubwa na tumefurahi na tunatamani kuona wachezaji wengine wakiiga mfano kama huu. Yes.
Djigui Diarra leo amekosa clean sheet kwa mara nyingine.
Of course clean sheet kwetu sisi sio issue sana, kwa sababu tunaangalia tunapataje pointi tatu. Hilo ndo muhimu sana, kwa sababu tuko katika pressure ya kutetea ubingwa wetu. Tuko mbele ya mabao pointi 2 dhidi ya mtani wetu, lakini yeye bado hajacheza. Hatujui itakuwaje matokeo. Kwa hiyo cha kwanza tusifikirie huko, yani tufikirie Yanga ndio timu pekee Tanzania ambayo imefunga magoli mengi. Tuna magoli mengi kweli kweli. Kwa hiyo Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, naamini mwalimu ataendelea kuboresha vizuri. Katika walimu wengi au namna mimi ambavyo nafikiria kwenye uelewa wangu, unaweza usiwe mpana kihivyo, lakini timu siku zote zinatafutaga point kwanza. Clean sheet inakujaga baada ya, yani ikitokea umepata clean sheet it's okay, lakini ikitokea tujapata clean sheet pia it's okay, lakini maadam tunapata pointi tatu muhimu na magoli mengi kwetu sisi, nafikiri itakuwa ni jambo zuri kweli kweli. Kwa hiyo sitaki kumpa pressure Diarra, ni golikipa namba 1 bora kwa sasa hivi, tuzo ambayo ametoka nao msimu uliopita, na maana mpaka mtu mwingine atakapokuja sasa hivi kwa hiyo ligi yetu yote inaendeshwa na golikipa namba 1 ambaye ni Djigui Diarra. Kwa hiyo kwangu mimi amefanya vizuri sana, lakini kabla hujamlaumu Diarra, tuwapongeze KMC kwa sababu wametumia nafasi ambayo wameipata na wakazalisha bao. Maadam labda Diarra angeitoa ile wasingepata bao. Kwa hiyo mpinzani akikufunga mpongeze kwa sababu kakufunga, lakini kwetu sisi mashabiki tunafurahia kuona magoli mengi. Yani maadam tunataka tupate pointi nyingi zaidi. Yani hizi goli hizi bado ni chache. Yani tunatamani kupata magoli mengi zaidi na zaidi, ndugu yangu.
Ila bado Young Africans kuna uwezekano wa kufunga mchezaji yoyote ile. Bado hiyo falsafa mnaendelea kuwa nayo.
Yes, umeona Azizi ana goli 6 au 7 kama sikosei. Nafikiri hapo. Lakini range ya wachezaji wengine kama Dube ana 9, Pacome ana 8. Mwenye saba atakuwa kabaki nani? Mwenye saba nafikiri ndio huyo akina Azizi. Kwa hiyo ni range nzuri. Ukiangalia range ambayo ipo ni range nzuri na range ambayo kwetu sisi inatunufaisha, kwa sababu kuna siku Dube asikupe magoli akakupa Pacome, kuna siku kuna Mzize ambaye naye ana goli 9 nafikiri. Ana goli 9, wengine wanafuata na goli 8, na Dube nafikiri naye ana 9, wengine kuna mtu mwenye 8, mwenye 7. Kwa hiyo falsafa ya mwalimu anasema timu yangu ishambulie. Unaona range ya wachezaji wa pale mbele wote wana magoli 5 plus. Yuko katika piki yake ya malengo mazuri. Kwa hiyo kwetu sisi Azizi asipokupa goli atakupa Pacome, asipokupa Pacome atakupa Dube, asipokupa Dube atakupa Mzize. Inatusaidia. Yaani kuna wapinzani wakija watafikiria tumkabe nani. Tukimkaba Mzize, Dube atakufunga. Ukimkaba Dube mwingine atakufunga. Kwa hiyo ni pongeze kwa wachezaji ambao wanaendelea kufunga magoli. Tunatamani kuona magoli zaidi, na nimemwacha nafikiri beki yetu Baka naye ana magoli 5, matano si manne, kitu kama hicho. Kwa hiyo naye ana magoli mengi. Kwa hiyo umeona range ni nzuri sana kwetu sisi mashabiki.
Tunaona Young Africans inatengeneza nafasi nyingi, lakini ni nafasi chache tu ndo zinakuwa magoli, mnaziconvert kuwa magoli. Hiyo ni shida.
6 machache. 6.
Ni machache, nafasi nyingi sana zimepotea. Huenda zaidi ya 10.
Ndugu yangu una roho mbaya. Yaani tumempigia mtu 6 unasema machache. Ina maana unataka tumtandikie mtu goli 12 hapa au 10.
Ikiwezekana. Ikiwezekana.
Bwana basi kwetu sisi nafikiri itakuwa, nafikiri swali lako hilo ni swali la kiroho mbaya zaidi. Lakini kwetu sisi magoli 6 ni magoli mengi sana. Yanatosha. Yaani ni mengi sana. Japo hayatoshi hivyo lakini yanatosha. Magoli 6 ni magoli mengi ndugu yangu.
Shukrani Movich.
Poa poa.